Kinyaia sio Benchika. Benchika hawezi kutulia kwenye timu moja misimu mitatu. Yeye anakaa msimu wa kwanza, msimu wa pili ndefu. Huo msimu wa kwanza yenyewe anaweza akapiga ndefu. Na mpira wake ni wa kupaki basi. Staili ni ile ile. Yaani Benchika aina ya football yake anayocheza na Robertinho. Yaani ni kama umeruka mkojo, umekanyaga kinyesi. Yaani ndio hivyo ilivyo. Benchika mpira wake ni wa kupaki basi. Sio ile tucheze tuonyeshe yani. Sasa yule Ben Kinyaia atakuja hapa kweli kwa pressure ya ligi kuu Tanzania bara na hii hali ambayo wanayo watani zetu saizi. Wewe unadhani Benchika kuna kitu gani atakiingiza kwa Saido Ntibazonkiza kibadilike? Au atakiingiza wakina John Bocco na umri ule kibadilike?
Fitness labda itaongezeka.
Bro, Simba ili warudi kwenye levels na hali ambayo wanaipitia, mimi nakwambia Yanga sisi watu wanakwambia sisi tumepita kwenye hali ngumu. Sisi hatujawahi kupita kwenye hali ngumu hii ambayo wanapita hawa madunduka sasa hivi. Niulize kwa sababu gani? Sisi wananchi wakati tunapita kwenye hali ngumu tulikuwa hatuna tajiri. Tutajichanga sisi wanachama au mashabiki peke yake. Tutapitisha bakuli pale tuchange bukubuku buku mbili, watu walipwe, watu wacheze, watu watafight, mashindano yote tutacheza vizuri. Lakini tunajua hatuna nini? Hatuna tajiri. Wenzetu tajiri wanaye. Umeelewa? Unapitia kwenye hali ngumu gani mpaka tajiri, yani tajiri upo? Yaani hiyo hali ngumu gani ambayo wao wanapitia useme sisi tumewahi kupitia? Sisi hatujawahi kupitia kwenye hali ngumu ambayo tajiri yupo, alafu tunapata matatizo namna hii. Sisi hatujawahi. Kwa ndugu zetu wako kwenye hali mbaya zaidi. Yaani una bosi, hela unayo, mchumba upati, ulali pazuri, upo kama chokolaa.
Waanzie wapi?
Yaani hawa saizi ni chokolaa mwenye hela. Sasa wewe chokolaa una hela afu unavuka la hela mgongoni la mo. Hapo bado unazurura, yani wewe una uelekeo, uli vizuri ya maana.
Ukiwa leo ni kibaka.
Watani waanzie wapi sasa?
Hawa saizi inabidi wabomoe timu yao. Yaani waibomoe kabisa. Yaani ikiwezekana kile ambacho Yanga tulifanya mwaka 1900 na kama 66, 67 ambacho tulifanya, yani baada ya kuondoa timu nzima tukaanza upya. Yes, hata hii ambayo Engineers kama mliona tuliondoa wachezaji 14. 14. Hii chini ya Engineer Hersi Said kaingia, kaangalia, kaona hawa, huyu Juma Abduli Mnyamani kweli mpira anajua na kacheza Yanga vizuri miaka mingi. Lakini akafanyaje Juma? Asante. Kevin Ondan, asante. Si unanielewa? The Cotton fullback wa mpira stopper. Asante. Siyu Kisimbi, asante.
Mpaka sasa hivi mna watoto sita, mpaka sasa hivi mna watoto sita hapa.
14 unaacha, unaweka pembeni, unatengeneza booster lako upya, unaanza upya.
Mpaka sasa hivi mna watoto sita.
Lakini kama ndo wataenda tena hivi kwa kunyapia nyapia, ndugu zetu tutarajie watachukua kama miaka 5 mpaka 10.
Leo moja watoto tano ni watoto sita. Sawa.
Kwa Yanga ilivyo, mimi nakwambia hii ni yani ni real.
Nyumbani draw.
Unataka hivyo, utaki ndio hivyo.
Nyumbani draw, nyumbani.
Yanga hawana masiara. Engineer unavyomuona pale, Engineer Hersi Said, mikakati yake yote iko hivi. Wewe saizi anakwambia dirisha dogo ashamaliza. President. Wakati wao saizi hawajui wanaenda kumtafuta nani. Kocha ndo kwanza anakuja. Umeelewa? Engineer tayari kashamaliza dirisha dogo. Anaangalia namna timu itakavyomaliza Champions League, tutafute tu alama zetu za nyumbani, michezo yetu ya nyumbani tumalizane nayo vizuri, na ninakuhakikishia Jumapili. Wewe si unaona uwanja wa Benjamin Mkapa? Hapa leo siku kulikuwa buku tatu, unaona uwanja ulivyokuwa na goya goya.
Sio 10,000.
Njoo Jumapili hapa kiingilio shilingi 5,000 mzunguko na uwanja unapiga full house.
Sio 10,000 godi. Wewe godi ni 10,000 bana, 5,000 sio 3,000.
Eh?
5,000 bana, sio 3,000.
Na hili nakwambia sio kwamba wana Simba hawana hela au wana Simba wanashindwa kuangalia mpira kwa mzunguko sio shilingi 10,000 au 20,000. Tengeneza timu uone kama hawaji hapa. Wewe unawekea mzunguko shilingi 3,000 atakuja nani? Hawezi wakaja. Ah, ndugu yangu Mchome, ndugu yangu Mchome, mtu wa mpira.
Sawa.
Mimi nimemaliza.
Umemaliza.
Mimi namwachia Mchome.
Ushamaliza. Sawa.